Hii kidogo kidogo ya maisha baba.
Maliza maliza.
Baba yo, baba oh. Unakumbuka hiyo bado hiyo hit. Ukirekodi hiyo demo yako.
Ale Clan B, the king.
Jojo, The one and only king.
Welcome back, ladies and gentlemen. This is Champez Open Mic Show. We at Hotel Comfy in the middle of Eldoret City. Ama namna gani, my friend?
Allah, Allah, Allah.
T-shirt safi.
Mungu anasaidia.
King Clan B at 15, at 15 supu.
15 supu. Along Lilo.
Mambo safi, mambo bie.
This Saturday tutakuwa na gala night.
This Saturday.
Alhamdulillah, God willing.
God willing.
God willing.
Unajua ulisema mapasta hawa support wasanii katika Eldoret City. Siku hizi ni Eldoret City.
City then, city.
In the city of Eldoret, pastors don't support artists, especially young artists. Maybe wana support makwaya, wana support makwaya ama pia hizo.
Sijui kwa kwaya gani hizo.
So Pastor Dickson, one of the pastors wenye walitajwa katika hiyo nini, alipiga simu.
SDA ni wana Alikucall.
He called me, said, "My brother, hii vitu mnasema mbona haieleweki? Hii kusupport mbona mnasema hatusupport? Mimi kama Pastor Dick as a person, I support where I can."
Oh.
Hata kusupport Kiatu Kivue, hiyo ni support.
Ah, yeah. Niko tu sawa kama hivyo ndio wanafikiria. Who are we to change? Si tunaongelea kwamba we have artists in Eldoret. More than 200 artists. Kuna wale wanaimba Kizungu, kuna wale wanaimba Kiswahili, kuna wengi wengi sana wanaimba Kikalenjin. Whenever you have an event, unasikia, tafuta wasanii kama watatu wanne. Unaleta kama unaleta Kiatu Kivue na nani, unaget, mlete tu, unaget, add at a few artists from nini, nani wale artists wenye wako hapa, have a budget for them, si kwa add tu.
Alisema you guys in Eldoret, you have something against, kwanza wewe you have something against Pastor Dick and then you Eldoret artists, huh? Hii nini yako ni kama imezima, itabidi tutumie hii hapa. And then you Eldoret artists, you have something against Kiatu Kivue. Anaitwa nani? Anastasia. Sababu hata Anastasia aliperform kwa matanga, mazishi ya Bishop Likavo. And then some other lady, msanii tu tena wa Eldoret, akaenda online akaanza kuzusha, una perform aje Kiatu Kivue kwa mazishi ya Likavo? Oh. Eh. So it's like you people have something against Kiatu Kivue.
Oh, ati aliperform Kiatu Kivue, hiyo song ya Kiatu Kivue.
Eh.
Na hiyo song sasa utaperform ile mazishi.
Unafanya nacheka.
Bro, wewe uliona venye Joy Likavo alimba? Uliona?
Kwa mazishi.
Ah, bro.
Joy is so talented.
Ah, bro, that was a concert. Hiyo ilikuwa international, bro. Uliona vile Joy alimba, bro?
So Kiatu Kivue.
No, mimi sina sikujui, sijui hata kama aliimba.
Eh, aliimba. I think tatafuta hiyo video ni attach hapa.
I don't know.
Aliniambia Pastor Dick aliniambia kuna hiyo video huyo dem alirecord akizusha na ni msanii pia huyo dem.
I don't
Sikumbuki ni mgani, but tutaiangalia.
Personally, sisi hapa kwa Champez, we don't have any issue with Kiatu Kivue. Una get? We have issues na wale watumishi wa Bwana ambao wanatengeneza mikutano ya Injili, concerts za kanisa na nini, sababu sisi ni gospel artist. Sisi hatuimbi tamasha, hatuimbi timba XO, unaelewa? Tunaimba kwa kanisa, hatuimbi banians, tunaimba kwa makanisa, hizi makanisa zetu hapa, umeona? Na tunasema kwamba wahusishe wasanii wetu, unaelewa?
Wanasema hamna hit songs.
It's song gani bwana? Umeona mimi niko na Singapore inachezwa kila mahali bro, all over Citizen TV. Oh, bro, mimi nimeperform Uganda, nimeperform TZ, nimeperform Rwanda, unaget?
But I don't think issue ni ati pastors wenyu wanafaa ati ukuwe na hit song ndio wakuite uminister.
Bro, mimi nimeperform Safaricom.
You know You're a minister.
Nimeperform Safaricom Kenya Live. Kiatu Kivue ameperform Safaricom Kenya Live, bro. No, I'm just asking and I don't have anything with her. Sina kitu ubaya na yeye.
Una get? Kwani Safaricom waliona nini yenye pastor hapa hajaona? Ziko naelewa dogo. Unaona? So it's and whenever they give us hizo opportunities, tunaenda tuna minister, wanatupatia bahasha yetu mzuri, tutaacha kuwa watu wa kuombaomba dogo. Tunapatia, ai, panyaje pasi, si unipatie kwa kitu. Bro, tuko na magari tunataka tuweke mafuta. Una get? Tuko na watoto tunataka tuwalipie school fees. Unaona? Whenever you have an event, you have a budget, ita msanii, mpatie kitu.
Kwanza mi issue yangu sasa iko hapo.
Na mimi sina issue na pia, na mimi pia sina issue na Dick. Ni vile ni best yangu namjua, tunajuana, tunapatanaga most of the time. Na nina feeling Dick bwana, wewe ni best na you don't even call us. Siko unanielewa bro?
Actually issue yangu iko hapo penye umesema, you know some pastors, eh? Most pastors, eh? Especially wenye mnajuana. Someone will go aite Rose Muhando amlipe 200,000 and then wewe anakuita, kuja unisaidie, niko na mkutano, kuja unisaidie. They don't even care utafika aje hapo kwa mkutano.
Hata kufika.
You understand, eh? So I have an issue with that. Okay? Maybe value yangu sio ya Rose Muhando, but niko na value.
Kuna value uko nayo, huwezi kosa value bwana.
But niko na value. The fact that unajua for example, hii region, Western region, unajua kuna zaidi ya 50,000 artists. But the fact that wewe anakujua out of those 50,000 artists, mbona ajui yao wengine? That means you have a value. Okay? Just respect that value, hata kama ni kidogo. You understand?
Alafu dogo.
Unaona ama pasi. Unasikia wameenda huduma ku preach Uganda, sijui ku preach wapi. Bro, you know pastors get paid to go and preach. Analipiwa ndege, ama anawekewa mafuta ya gari na anapatiwa bahasha. You know that happens.
Happens, eh.
Yeah. So
Just one. Eh. Oh.
mambo mazuri ya Lona, mambo uko poa?
Mambo so dakta.
Tulikuwa tunaongea kuhusu wasichana wife material.
Wife material.
Una qualify wewe, ama you are already a wife but you are the material.
Ana qualify.
Bado nitakufanyia mpango.
Wewe bado ni material.
Na hii weather vile ni mbaya,
Bado una search. Lakini ndio mwezi ya kupata.
una search wapi na pia sisi tuna search. Sawa Lona, thanks.
Thanks. Yeah. Naona na search bro, mimi nakunywa chai bana mimi.
So hiyo mambo ya mapasta, nilikuwa nataka ku clarify. Pastor Dickson anasema you have something against him enye haelewi.
Sina anything. Tujawahi kuwarusana na Dick. Umeelewa? Hatujawahi, sisi wote ni watoto wa Ben Bahati. Pastor Dick ni kijana wa Ben Bahati, mimi ni kijana wa Ben Bahati. Sisi ni watoto wa nyumba moja.
Alafu pia watu wali take issue. Unajua tuliongelea Pastor Pius Muiru. Akasema amepromote wasanii sana.
Wakasema
Watu wakashangaa mbona msemi Ben Bahati?
tumekuwa tukisema huyo ni baba yetu bana.
Ben Bahati is our father. Hiyo ni obvious.
Ni obvious.
Like hakuna pastor hii town ashawahi care about young people more than Ben Bahati.
Yeah. More than Ben Bahati.
Hiyo yani it speaks for itself. Yani hata mimi after all those years ukipita huku nje bado mtu anakurelate na Ben Bahati.
Na Ben, kwanza wewe sana because now you came around sababu ya Ben.
Si ndio? Mimi Ben Bahati ndiye alinivuta church. Mimi sikuwa mtu wa kanisa.
Na ulikuwa mtu wa secular.
Mimi sikuwa mtu wa kanisa. Ben Bahati akanileta kwa kanisa na mashida zangu zote, mabangi, mogoka, nini.
Kila kitu. Alikuwa wapi? Nairobi.
Na nashukuru Mungu. Alinitoa, unajua mimi siku moja nitakupigia story. Nilikuwa nafanya kazi kwa club fulani pale Nairobi, River Road. Ilikuwa inaitwa Dodis. Ilikuwa inaitwa Dodis, Dodis nyingine. Ilikuwa Strippers Club. Unajua Strippers Club?
Ulikuwa kwa Strippers Club.
Nilikuwa nafanya kazi kwa Strippers Club. Siku wa manane bana, club inageuka butchery. Watu wako uchi, mademo wako uchi.
What?
Mwecheche umesema?
Mwecheche.
Usicheze. Hiyo story tutakuja kupigia siku nyingine.
Na bro, Kama Ben Bahati angekuchukua.
Imagine. Ingekuwa chokora tu huko.
You get? Na unajua
Alafu unajua Ben Bahati, unajua kitu watu understand. Ama basi wenye wamejaa huku area. Ni mabasi tu hivi hivi. Unaona? Na wamepandisha maringo huko juu. Ben Bahati alikuwa cream de la cream.
Ai.
Bro. Alikuwa yani wa level ya juu, but anakuja mpaka chini, ana relate na wewe hapa chini. Mpaka una feel yenyewe inahitaji kuingia church. But hao mapasta wa briefcase wenye wamejua tu sadaka miaka 2 wameweka kiburi huko. Sasa unaona Pastor Billion.
Unajua nini ndogo? Pastor Dick. Eh?
Where is Billion Ebole?
Pastor Dick.
Kabla mapasta mwanze kunyoroshea wasanii mkono. Pasta wenzenyu wako wapi? Pastor Billion alikuwa mmoja wa komiti ya hii nini bodi ya mapasta.
Fellowship.
Tafuteni Pastor Billion. Ulikuwa unasema
Nilikuwa nasema Pastor Dick. The only thing we said ni ya kwamba whenever kuna events na Mungu amembariki. Unaget? Mungu amembariki. Pastor Dick si mtu wa ati atasema Mungu hajambariki. Ati is not capable.
Pastor Dick Mungu amembariki.
Mungu amembariki. Na tulisema kwa heshima tu kusema ati I don't know kama hukuisema kwa heshima, but mimi nilisema kwa heshima. Unaget? Nikasema whenever you're bringing Kiatu Kivue, unaget? Also hata mi Clan B niite papi ba mdogo Zeze anataka hata hiyo opportunity atapata. But We are not expensive.
We are not expensive.
And then number two dogo, I work with big, big organizations. Now wanafanya hizo crusades. And there's a reason why they work with an artist like me who are not even worthy. Umeelewa? Ni ya kwamba mi nikiimba pale sana sana watu ambao watakuja ni watenda dhambi.
They relate.
Unaget?
Even Jesus, even Jesus.
My songs are not spiritual songs. They're just gospel songs. Unaget?
Unaona kwa Biblia? Kwa Biblia Yesu alipatikana kanisani mara ngapi? Mara mbili.
Yeah.
Okay? The first time ile time alikuwa mdogo, akaanza kupiga raundi, akajipata church, akaanza kupiga story na watu church. Mama yake alikuwa anamtafuta, anamtafuta, unakumbuka story? Akafika church akampata. Yesu akamwambia, "I'm in my father's house. Wewe rudi tu kwa bwana yako, mimi nitakam." The second time alikuwa kanisa akipiga watu mijeledi. Hypocrites! Alikuwa anawapiga mijeledi. Hao mapasi wanafanya biashara ndani ya kanisa. Nasema hivi kwa nini? Artists, most of us are evangelists like Jesus. Vile unasema hivyo, ukienda huko nje, vile unakaa hivyo, you are not kept, haujavaa suti, haujavaa kanzu, haujavaa nini.
Hiyo crusade itajaa watenda dhambi.
They relate with you. Jesus alikuwa anaenda kwa market. Jesus alikuwa anaenda kwenye mapoko wako. Wewe unafikiria huko penye Jesus alikuwa anaoshwa mguu na oil? Unafikiria ilikuwa wapi? Ilikuwa brothel.
Ule Dennis alikuwa pokore.
Ilikuwa brothel. But huko ndo Jesus alikuwa anaenda.
Akamuosha mguu na machozi yake, akampanguza na nywele zake. Simon was sitting there. Simon mwenye alikuwa ameinvite.
Anashangaa.
The reason why Simon alichukizwa ni kwamba Simon mwenyewe ndiye alikuwa msherati. Na alikuwa anajua huyu msichana, Huyu, anamjua huyu msichana huyu, huyu ni pokore.
Na anajua udem. Unajua most of the time watu huyu ni poko.
Huyu jamaa na vile nimemchukulia na kaliba ya juu, anaoshwaje mguu na pokore? Niko naelewa.
Dhamira ya Simon ilikuwa inamkula.
Simon anajua huyo na ni kama ameshawahi hata kuwa na mahusiano na yeye. Bible iko state that. But the only reason alijua ni sababu alikuwa anamjua.
Sasa ni dhamira yake ilikuwa inamkula.
Huwezi jua watu wasichana wamevaa hivyo kila mtu. Huwezi jua kama ni pokore unless ulikuwa na mahusiano na yeye. Unaget?
So when you're judging someone, unafaa ujiangalie kwanza.
Lakini Jesus akamread. Jesus akamread. Unaget? Si tunasema hivi nani dogo. Si tunasema hivi. It's good to work together. Let's work together for the body of Christ. Unaget? Mimi nikikuja na mangoma zangu, unasikia? Me I'm very sure wale audience wanakuja huko, eh? Si wa Kristo. And that is now evangelism.
Ni hivyo.
Unaget? Ben Bahati aliwork na wewe from Strippers Club. Umeelewa?
Aliwork na Karogo boy, aliwork na Karogo boy wa street.
Na alikuwa anajua.
Unaget?
Na alikuwa anajua.
Aliwork na Edu Shadow, mtu aeleweki.
Mkora.
Mkora wa wakora. Unaget? Lakini unaget? Edu alikuwa akienda school ministry anapiga tu stories za bangi. Eti testimony za bangi. Ati bwana, siku ingine bwana, nilifua nguo, kufua nguo, nikamwaga nguo, nikaanika besheni. Hizo ndio zilikuwa stories za Edu Shadow. Unaget what I'm saying? So hiyo nikasichukulia personal.
Hii podcast tungekuwa tunafanyia kwa kanisa.
Yeah.
You understand? Kama kanisa ingekuwa accommodative. But tunachoose yani hadi kufanyia place tofauti na place yenye tunafaa kuwa.
Yeah.
You understand? Because already wewe una feel huyu mtu atanijudge, atani understand. So already ameniweka kando.
Yeah.
Hmm?
Kweli?
Unaona? The reason why Pastor T aliingia akakuwa pastor alafu akakuwa na followers wengi immediately ni sababu alikuwa ametoka kwa usanii alafu watu wengi wakarelate na yeye.
Yeah.
Walifeel huyu ni wetu. The reason why Sifuna ana trend saa hii kwa sababu vijana wana feel huyu ana relate na sisi.
Ana relate na sisi.
Yaani tunamuelewa
People will even fight for you. Lakini unaona ukikuwa mtiaji, hata historia ya kusema wewe support wasanii ni kidogo, watu watatoa vya ndani.
Yeah.
Sababu watu wakupendi tu.
Bro, unaweza
Watu watasema stori zako za ndani. Sijui kama unanielewa dogo. Sababu wakupendi tu, wasema huyu pasi sasa anaongea nini na sijui kama unaelewa bro.
Sasa Mexico kuna vita. Sijui kama umeona hiyo story ya huyu jamaa drug nini? Doni wa madrugs huko Mexico alimadwa. Anaitwa El Mencho.
Mencho mwenyewe.
El Mencho ni cartel, drug lord eh. So El Mencho amemadwa last 2 weeks ago na magava. Wali track dem yake hivi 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 wakamfikia. Wakamada, wamekuwa wakimtafuta for years. So vile El Mencho alimadwa, vita imetokea pale Mexico, makarao wanamadwa nini, yani kumetokea na jeshi ingine tofauti wanapigana na serikali. Yani because huyu msee alimadwa. Na remember huyu jamaa amemadwa is not a good person. Ni msee wa drugs.
Ni msee wa drugs.
Unaona? Ni kina Pablo Escobar. But people are fighting because of him. Kwa nini?
Alikuwa mtu wao.
Kwa sababu alikuwa mtu wa watu. Unaona? Alikuwa anaongea lugha ya watu. Watu wanaweza kuchukia bure, si ati kwa sababu wewe ni mtu mbaya, ni sababu tu ni mtiaji.
Mtu mbaya.
Eh?
Yeah.
Sababu tu ni mtiaji. But ya El Mencho imewaka. Anyway, tutoke hapo.
Natafuta nini poster fulani hapo, kuna crusade yenye itakuwa hapa nini hapa inaitwaje hapo huku Huruma huku.
Spoti. Okay.
Nimeona nataka tu ni big up ni big up hiyo crusade yani, unaelewa?
So juzi kuna kitu unfortunate imehappen. It's been a while since nione Jimmy Gait.
Nimecheki hiyo kitu.
It's been a while, ni miaka, even before corona, around 2018 huko ndio niliona Jimmy Gait hata akitoa song the last time, sikumbuki ni lini. Yeah. So last week
Speaker.
naona DJ Mo amepost.
Ameatikiwa
Gate alikuwa I don't know where.
kwake.
Ni home kwa nyumba.
Oh man.
Basi ali break in. Ametakiwa na bleed.
Is it Runda? I think it's in Runda.
Anasema amekatwa nini.
So
Hiyo kitu ilinishangaza kidogo.
But mimi nimekuwa nikiona Jimmy was preaching after hiyo story yote. Alianza story za kupeleka watu majuu. Alikuwa anapeleka watu majuu sana hii ma Arabia, Saudi Arabia, manini, ma job.
Job.
And then hizo za nini za kupeleka watu majuu.
Oh, hizi za kina Mandago.
Hizo. Alafu
Na watu walikuwa wanaenda.
I'm not sure, but nimekuwa nikiona alikuwa anafanya sana online. So what happened?
Mi the last time nakumbuka Jimmy alikuwa anauza pikipiki za Wahindi.
Hiyo ni sasa ilikuwa kitambo. Hiyo sasa alifanya pikipiki za Wahindi Alifanya hizo video na hizo pikipiki, one of the songs yake ya mwisho. Sijui ni kama ni Kunande ama ni gani.
I guess so.
Kunande.
Akizi Market.
Akizi Market ya.
So ati alikuwa anapeleka watu kwa Waarabu.
Kwa Waarabu na nini na nini. And then after hiyo Jimmy akaingia kupreach.
After watu wameshaenda kwa Waarabu.
Amekuwa Amekuwa preacher sana, amekuwa kipreach.
Watu walienda. Okay.
Nimemwona ana preach kabisa Kwa machurches, online kwa machurches nini nini.
Church.
So kidogo kidogo amenyamaza kidogo, ndio history ya Kuatakiwa.
Watakiwa.
I saw that DJ Mo akipost.
Alikaa kama ako in so much pain. Sijui what had happened. Waliiba vitu ama?
I'm not sure, but walimpiga.
Sasa nani alikuwa na record hiyo video?
Hiyo sasa since ile washa ndio ni kama walikuwa wanakuja kumrescue kama wajamaa washaenda nini.
Hapo penye alikuwa ni home ama OC?
Mo aliandika amepeleka OC. I think hapo ni home ama OC. Either way, lakini alikuwa amekaa somewhere.
Yeah, penye alikuwa anaongea.
Alikuwa anaongea.
Lakini wezi, majambazi, mkishaingia kwa mtu, si mchukue tu chenye mnataka muende. Si lazima upige mtu.
Piga mtu man.
So Jimmy Gait, get well soon.
Yeah, Jimmy Gait bana ni legend bana. Na Jimmy Gait bana walimpiga vita sana. Eh? Kwa nini walipiga Jimmy Gait vita hivyo?
Because of time tutaongelea mambo ya Jimmy Gait na vita.
Bro.
Nani alimpiga vita?
Kwa industry.
Who? Unajua ukisema industry, unajua ka secular industry wanasemanga DJ Pinye alipiga wasanii vita.
Kuna watu walikuwa kuna watu walikuwa Kuna watu walimtrendisha bwana. Walitrendisha Jimmy Gait.
Walikuwa wamefanya nini?
Walimpiga vita dogo.
Walimtrendisha juu ya
Si walikuwa wanasema akitoa kitu ngoma inatrendishwa vile ni mbaya.
Music business.
Bro, walimtrendisha vibaya sana.
But unajua kuna time gospel industry ilikuwa kusema na ilikuwa very lucrative. Hiyo time sasa gospel industry watu wameanza kushika pesa.
Yeah. I remember the time.
Watu wameanza kushika pesa time ya Daddy Owen. Kuna time Jimmy Gait alikuwa juu, alikuwa the top, alafu Daddy Owen akatokea.
Alikuwa next.
So ile competition ilikuwa Jimmy Gait na Daddy Owen.
Competition ilikuwa deadly. Yeah.
So kulikuwa na kampi ya Gate na kampi ya Owen.
Na kampi ya Gate ilikuwa kina DJ Mo System Unit.
System Unit.
Ilikuwa kampi ya Gate.
Alafu Owen naye alikujaga akashikana na Groove.
Kev. Kulikuwa na Kev, ndio?
Sana unakumbuka hiyo, kuna time Kev ndiye alikuwa mwenye industry.
Baba.
Ndiye alikuwa baba. Yaani ukishakuwa na Kev uko safe.
Uko safe.
So I think hapo ndo shida za Jimmy Gait zilianzia. Kumbuka after hapo Owen akakuja akachukua ma awards zote zenye Jimmy Gait alikuwa anachukua. At some point Gate unajua kuna time kama huko kwa lineup ya Groove, hauko kwa industry.
The Groove,
Kwa sababu ndo walikuwa na show zote zenye zinalipa. Unaona wako na Groove Party, Groove Tour, Groove Awards, Groove everything.
Groove everything.
Alafu wako na influence kwa maredio na ma TV. So ilikuwa kama haupo kwa hiyo lineup au yuko.
Au yuko.
So I think hiyo pia ilichangia sana kuharibu gospel industry. Ndio unaona hata vita kubwa yenye Willy Paul
Na Baha.
na Baha walikuwa wanapigana ni sababu ya Groove.
Sababu ya Groove.
Groove ndo ilikuwa inasababisha hiyo vita.
Na hapo ndio kukaanza kuwa na downfall.
Hapo ndo sasa industry.
Industry
Siku moja tunafaa kuongelea historia ya Groove na gospel industry.
Gospel industry, yeah.
Because they were very good. Groove iliinua sana gospel industry. But at the same time I feel like Groove ndo iliangusha hiyo industry Hivi.
Iliangusha pia, the whole thing. Na meli.
Na meli.
Magari.
Yaani hata after Groove imeisha, kama ulikuwa msanii uko associated na Groove, yani unaisha tu natural death. Umeona tu wengi wamebaki wamestruggle, lakini bado unless sasa kuna wengine wapya walitokea, ndio sasa wanakuja na new wave. Yaani kama ulikuwa hiyo season ya Groove, inakuwa hatari.
Inakuwa hatari.
Anyway, Hope Alive Crusade Mwanzo.
Mwanzo. Unaona huyu msee upasi ni msee mfiti sana.
I think Huyu dem ndiye I think wanasema alizusha mambo ya kiatu Kivue, but I'm yet to nini.
Mgani huyu wa katikati ama Linda?
Linda Kosi. Kuna Linda Kosi hapo.
Hapa kuna Henry Ouma.
Weka chini kidogo ndio tuone sura yako.
Kuna Henry, kuna Ochi Praise hapa.
Oh, Chipipi Eldoret, huyu ni Eldoret, huyu ni Eldoret, Lydia Maina, Watch Praise,
Unaona? Kuna Lynn Bahati.
Lynn Bahati.
So ni amazing, bro.
This is very beautiful.
So ni amazing.
Na hakuna hata wa nje.
Wa nje sijui huyu sijamjua, I think wa nje huyu.
Ah, huyu ni wa IVC.
Huyu ni wa IVC. Na huyu Buda Blaze ama ni Pasi. Huyu pia ni wa mtaa.
Huyu
Nilimuona walikuwa na crusade nyingine. Huyu ni wa Now International.
Na International anaitwaga, nimesahau jina yake. Msanii mnoma wa Praise and Worship.
Majina ndio hizi, soma.
Saimo, huyo ni Simon Rose.
Simon, ndio hizi majina chini hapa hizi. Hizi.
So inaitwa Hope, oh, wacha tuwatangazie.
Hope Alive Crusade. Tuweke hiyo post hapo.
Wacha tuwatangazie. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana.
Mabibi na mabwana.
This coming 13 to 15
Hii tarehe 13 mpaka tarehe 15 ambayo inakuja hii March.
March 2026.
Miaka wa 2026.
Hope Alive Outreach introduces, inawaletea Hope Alive Crusade Mwanzo.
Ati nini? Hope Alive Outreach inawaletea Mwecheche.
Mwecheche, Mwecheche si ulisema ni
Hii itakuwa fire, bro. Mwecheche ni vitu fire. Itakuwa mwecheche.
From 4 p.m. Every day from 4 p.m.
Yeah.
Pale Mwanzo stage.
Pale mambo Mwanzo stage bana. Hii itakuwa mbaya.
Guests that will be ministering. Mmoja ni Henry Ouma,
Henry Ouma nani wa hapa hapa.
Minister Lydia Maina,
Ai, unajua Lydia Maina kwanza before endelee ni hatari.
Minister Lydia Henry.
Lydia Henry pia, Huyo nakuka ndio huyo.
Hey! Lydia Henry ni mwingine. Oh, ndo huyu. MC Hype Stepper ameokoka.
Huyu ni MC wa hapa tu. Fire, ameokoka sana.
Okay. Blessed Mercy, Ochi Praise, Ochi Praise, Ochi Praise.
Ochipipi Kiplangata. Ochi Praise anapiga praise, bro.
Shida ya Ochi Praise, I hope hawamlipi.
Ana wanamlipa Ochi Praise hapo.
Ataoa tena.
Wacha wacha. Ochi Praise ako sawa, bro. Ochi Praise ako sawa.
Simon Rose, Simon Rose ni hatari na international.
Simon wa Now International. Kali, kali.
And Lynn Bahati.
Ai, our sister bana.
Lynn Bahati ni daughter wa Ben Bahati, the last born.
Ai, amazing.
Anaimba sana.
Anaimba huyo mtoto.
Anaimba sana.
Big up Pasi, big up you.
And then host convener ama host pastor Reverend Dr. Chris Migwi.
Huyu msee ni big up. I went Destiny Caliber.
Church yake ni Destiny Calvary.
Una get? Unaona hii crusade hata hajasema ni Destiny ati present. Ni hiyo katimu inaitwa Hope Alive.
Hope Alive.
Sijui una get, bro.
Destiny Calvary. Kuanzia tarehe 13th tupatane Mwanzo pale kwa stage Destiny Calvary.
Unaona? Lazima hiyo lazima tuende.
Champez will be in the area.
Tutakuwa ndani, bro. Unajua nilienda yao ya hapo hapo opposite. Mwanzo opposite huko Caltex hapo ukiingia inaitwa nini?
Caltex au nani Pemugi.
Opposite Mugi huko. Ukiingia Caltex hii place mahali Michael alikuwa na studio zamani. Mahali kuna Rive hivi.
Oh, Shauri.
Shauri. Walikuwa na ushauri nilienda. It was really amazing.
Ah, same thing, Hope Alive.
Same thing Hope Alive.
Okay.
Before that they had another one in Huruma. Huruma Primary. Huruma Grounds pale.
Awesome.
Amazing.
Awesome.
So something to be there, bro.
So we'll be there. Pastor Dick yako pia ya back to school tutatangaza.
Ana. Oh. Iko sawa. Tutakuwa hapo, bro.
Ni nini Alex?
Sisi hatuna issue, bro. Una get? We just asking for pastors to give opportunity to our own artist. Na mbaya sana ni watu ambao tunawajua lazima tuwachaje, kama Pastor Dick ni ndugu yetu, tumemtaja. Na si kwa ubaya.
Lazima utaje ndugu yako.
Si kwa ubaya, ni ile ya kwamba sasa unaleta
Waswahili wanasema wapendanao ndio wapatanao ndio wakosanao. Huwezi kosana na mtu upendi, unajua?
lakini kwa historia yetu, alafu tena kwa historia yetu hakuna kukosana.
Ndio nakwambia ukionaga mtu ana disagree na mtu jua anakuwa anapendana.
Alafu another thing, bro, kwa historia yetu hakuna kukosana.
They are not strangers. Na ni kusema tu ku highlight.
We have been doing this whole thing kila wakati.
Ni ku highlight. Lakini wacha nikwambie. Nasikia Pastor Billion ameanza kuombea wamama. Pastor Billion, kabla uanze kuombea wamama tena, okoka. Pastor Billion, okoka kwanza kabla uanze kuombea wamama. Okoka.
Nakumbuka mali, unajua mali tulitoanga hit ya hii kidogo kidogo ya maisha baba.
Maliza, maliza.
Baba yo, baba oh. Unakumbuka hiyo pale tulitoa hiyo hit? Ukirekodi hiyo demo yako. Unakumbuka?
Kwa Geoffrey Kwatemba.
The first Version, part 1.
Patrizo. Part 1.
Patrizo.
Unakumbuka?
Ah, kumbe umekumbuka.
Nilikuwa kwanza nilikuwa
Sasa ngoja niangalie kama tuna record. Hii ni very sensitive. Ngoja niangalie kwanza. Hii. Oh, bado tuna roll. Acha tupige hapo ka story kamoja.
Sasa unasikia dogo, tukirekodi hiyo hii kidogo kidogo ya maisha baba kwa Geoffrey Kwatemba. Bro, sisi tumekuwa na watu. Geoffrey Kwatemba ni big name. Lakini tumekuwa tu naye. Hata huyo Wanyama si tumekuwa naye.
Hata Wanyama ako kwa video yangu ya kidogo kidogo ya maisha.
Yeah, tumekuwa tu naye.
Hiyo yenye tulirekodi kwa Temba.
Yaani wasee wetu tu. Yeah. So hiyo studio hiyo Wanyama wa Citizen TV.
Wanyama wa Citizen.
So hiyo studio ilikuwa tunarekodi hiyo ngoma.
Heading ya hii kitu ni Pastor Expose.
So
Undercover.
kile nilibamba sana ni Abilion Ebole, mchungaji chairman mwenyewe
Alikuwa anapiga ki Nigeria.
anapiga hapo Kinigeria kwa studio,
Anapiga ki Nigeria, amevaa
neti fulani hivi.
neti fulani hivi, anakaa ni kama ameshuka kutoka
So alikuwa na recording nini zake hapo, hizo sermons za kwenda sijui kwa Biblia Husema, na sijui ni wapi, anarekodi, anasema, ana preach kabisa, anaombea kila mtu all over nini, all over Africa, all over mali na upako hiyo nini, wamama wana nini.
sermon. Biblia Husema radio. Na upako.
Alafu kile nilibamba ni time anasoma message,
Hapo sasa ndio biashara inaingilia.
anasema naona hata message imeingia saa hii ya M-Pesa, anataja jina.
Hapo ndio Billion Ebole anaingilia. Sasa
Asante sana. Na tuko naye kwa studio bro.
acha nikwambie kitu ilikuwa ina happen.
Ehe.
Na hiyo kitu hata hadi saa hii mapasi wanafanya.
Ehe.
Oh, mapasta wakora wakora, fake pastors. Anaenda anaomba time kwa redio. Sawa? Anaweza lipia hata half an hour kwa redio. So cause hizi local radios na TV ni CXP, anaweza lipa kama 5000 per week.
A weekend.
Alafu anafanya mara tatu kwa wiki.
Anapiga mambo yake.
Sawa? So each day 30 minutes. So akishaomba hiyo time, yeye target yake ni maokoto, pesa. Okay?
Maokoto.
Maokoto. Maokoto. Mr.
Eh?
Kasipul.
Eh?
Maokoto.
Maokoto.
So yeye target yake ni pesa. So hii 30 minutes lazima apige short and sweet sermon ya prosperity na ya kuonyesha vile umerogwa na kuonyesha vile hiyo uvimbe iko kwa tumbo yako ni yeye tu anaweza omba itoke. Hospitali haiwezi na Pastor Owuor hawezi. Yeye ndiye anaweza.
Yake ni mwecheche.
Yeye yake ndio mwecheche. Unaona? So anapiga sermon. Okay? So kwa hii sermon unajua kuna bwaga ile ya kutega mahindi ya kutega kuku.
Kuku ile unatupa hivi inafuata. Tupo na.
Fuata. So kwa hii sermon yenye ana record kwa studio before apeleke kwa radio, anairekodia kwa studio hapo kwenye tulikuwa tunarekodianga ngoma kwa nani?
Yeah. Kwa Temba.
Kwa Temba. Sasa Ebole alikuwa anakuja, unakumbuka vile alikuwa.
Si alikuwa anakuja hapo.
Kwanza sijui mbona alikuwa anakuja ile time yenye sisi tuko studio.
Tulikuwa tunaingia studio hivi.
Kidogo kidogo ameingia. Na alikuwa na record mingi. So Billion ana record sermon yake hapo, but ana record ni kama ako live kwa radio.
Kwanza M-Pesa ilikuwa inanibamba sana.
So ana record, we mama nakuona hapo umerogwa na shangazi yako ambaye alikufa na aliapa kwamba nini nini, lakini leo nimekuletea ujumbe. Hiyo inatoka katika jina la Yesu. Nasema amina, amina. Na vile niliombea ule mama sijui wa Uganda, mwezi wa saba ama nini nini, Bwana alimponya.
Nimeona ametumia message. Amenitumia message anasema alipona.
Na Bwana alimponya. Wewe mama Grace, kama unanisikiliza, tunataka testimony yako, piga simu.